Yes, tamasha limekwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwapongeze wenzetu wa Safari Lager kwa maandalizi mazuri kutoka mwanzo, na tuipongeze pia idara yetu ya mashindano na idara ya ufundi yetu Young Africans kutoka mwanzo mpaka leo, tangia walivyoanza kwenda mikoani kutafuta wachezaji, na leo tumekuja kuhitimisha hapa kwa mchezo wa fainali kati ya Young Africans na hawa mabingwa wa Safari Lager, na Mungu ametusaidia kwa msimu wa pili tumeweza kuchukua ubingwa. Msingi wa tamasha hili au msingi wa event hii wala sio makombe wala sio Yanga kushinda. Msingi ni vijana wa Kitanzania ambao wako mikoani kupata platform ya kuonekana na kucheza mbele ya watu wengi kwenye viwanja vikubwa dhidi ya timu kubwa. Leo hii wameona na macho watu wengi sana hapa na mechi ilikuwa live. Kwa vijana wako ambao za kubadilisha hatima za maisha yao kupitia dakika za mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi nahesabu mafanikio makubwa ya tamasha hili kwa upande huo, wala sio upande wa kushinda au kufungwa. Kitendo cha wao vijana kutimiza ndoto zao leo kucheza na kina Shua Boy, kina Nkane, kina Kibabage, kina Kibwana, kwa mimi ni mafanikio makubwa sana ambayo yatabakia kwenye historia ya maisha yao.
Kwa na Young Africans vijana, unaona wachezaji wengi ni vijana ambao wamekuwa kutokea Simba, kutokea Young Africans ya vijana kwa maana Yanga B. Inaleta mwamko gani wachezaji wakuwa? Tumemwona pia mchezaji ambaye amechukuliwa juzi Kibaha, pia amekuwa man of the match. Kwa hiyo inaleta taswira gani kwenye soka la vijana?
Kwanza nimpongeze sana rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said kwa kitendo chake cha kukubali ombi la mashabiki pale Kibaha kumchukua mchezaji Juma, nafikiri anaitwa Juma Popo, kitu kama hicho, kuja kwenye kutrain kwenye timu yetu, na ameonyesha, unajua kuchukuliwa juzi kuja kutrain na timu kwa siku 3 na leo akaanza kwenye kikosi cha kwanza akawa man of the match. Maana yake jicho la wanakibaha, jicho la president, jicho la makocha halikudanganya hadi kumpa nafasi. Kwa hiyo ni fursa ambayo ameipata na ameonyesha anaweza kuitumia. Lakini ukiangalia pia wachezaji wengine, kwa mfano leo tumemwona Juma Hamis Nanguka ambaye amekuwa kwenye timu yetu ya vijana kwa muda mrefu, mmeona improvement yake kubwa leo. Mmemwona Shaibu pale nyuma ambaye mwaka uliopita tulimtoa kwa mkopo Uganda, kacheza ligi ya Uganda msimu mzima, mechi karibia 20 na leo amerudi, mnamuona improvement yake kwenye timu. Maanake pia sisi kama taasisi tunaona vijana wetu wanazidi kudevelop na wanazidi kuimarika zaidi, hivyo tunaanza kuangalia uwezekano wa kupandisha sasa vijana hawa kuja kwenye senior team. Muda wowote ambako tumekuwa tukitazama timu yetu ya vijana, natazama kwa jicho la wivu la kuangalia nani ambaye anatosha kuja kwenye senior team kupewa nafasi na kutumikia. Player wengi wameshapanda na wameshatumikia huku. Mzize ni mfano wa karibu tu hapo. Kuna hao wengine ambao wanaonyesha uwezo wao, kina Juma, kina Nanguka, nafikiri fursa inakwenda kufunguka, na leo mechi ilikuwa kocha anaitazama live hapa, kocha wetu mpya Romain Folz. Kwa hiyo huenda akawa amekuwa na option zake, bwana fulani na fulani waiteni kwenye mazoezi ya senior team, ikawa ni jambo zuri kwa wachezaji.
Umezungumzia kwa kocha hapo, tueleze sasa ukiachana na Safari Lager.
Unahama taratibu, unahama kwenye tamasha, unahama sasa. Utafika tu. Ehe.
Hapo kwa
Maana yote ya mwanzo niliongea mnaenda kuyakata. Haya, achana nayo.
Umezungumzia kocha hapo Romain Folz ambaye rasmi sasa ameanza kushuhudia Yanga ya vijana hivi leo.
Yeah.
Target ndani ya kikosi cha Young Africans, mwalimu Folz, malengo mpaka Young Africans mkaamua kuona mwalimu huyu sasa ndio anafaa. Tunaamini CV zilikuwa nyingi, mpaka kumselect mwalimu Folz mlizingatia nini?
Yeah. Tumezingatia mpira ambao uko sasa hivi, wataalamu wanasema ni modern football, na unahitaji modern coaches ambao wanaweza kuja kutransform vitu vingi kwenye mpira. Lakini pia tumezingatia kitu kingine ni hamu, uchu na kiu walichokuwa nacho cha kufanikiwa. Sisi kama taasisi tumeshafanikiwa mara 4 mfululizo kwa maana ya mataji ya hapa ndani. Tumeshafanikiwa vizuri kwa maana ya kudominate mpira wa Tanzania. Tukibwetea kidogo maana yake tutaanguka. Kwa lazima kila hatua tunayopiga kwenda kwa mbele tutatafuta watu ambao wana kiu na hamu ya kufanikiwa zaidi. Kwa mimi naamini alikuwa chaguo sahihi, na atakavyoanza kazi kushirikiana na wachezaji ambao tumeongeza kwenye timu wataisaidia kuipandisha ubora timu yetu, na mwakani inshallah tuwe na msimu mwingine bora wa kupata mafanikio.
Usajili unaendelea?
Yes, usajili unaendelea. Leo ilikuwa tuangushe vyuma vingine, lakini kwa sababu ya hii event ya Safari Lager tumesimamisha zoezi la kuangusha vyuma leo. Kesho taratibu huko pale pale. Uzuri Yanga huwa hatujaribu. Wachezaji ni wetu, hatujasajili bangi, tumesajili players. Kwa hiyo hatuna haja ya kumficha mtu. Shughuli ishakuwa sawa, Kesho tunaangusha players wengine ambao tumewasajili.
Mwenyekiti, nimeagizwa nikuulize kwamba thank you zimetolewa lakini hazijatolewa hadharani. Pengine sababu iliyopelekea kutoa thank you kwenye app peke yake ni nini?
Nani amekutuma hilo swali?
Ahmed Ali.
Ah, mwambie hana nafasi ya kujibiwa na mimi. Atafute senior kwenye klabu yao aniulize hilo swali nitamjibu. Ana hiyo nafasi kwa sababu ana vitu vingi vya kushughulikia. Anatakiwa avishughulikie hivyo kwanza kabla ya shughulikia vya kwetu. Mpelekee huo.
Pia thank you ya chama wanawadai.
Tunawadai. Kwanza nimemsikia au niache? Achana naye.
Umemsikia?
Nimeachana naye. Mnalazimisha?
Baada ya kumsikia.
Nimeachana naye baada ya kumsikia nikaachana naye.
Ulimsikia nini?
Nimeachana naye, mbona mnaniforce?
Walau ulichosikia.
Natafuta headline. Sitaki. Leo sitaki kiukweli. Niacheni leo.
Lakini wanasema wachezaji wao msiwafiche, waacheni hadharani.
Wachezaji wao wapi?
Kama mlivyochukua.
Ndio maana nimekwambia nimemsikia na leo nimeamua kuachana naye.
Ilikuwa ni hilo ulilosikia.
Achana naye.
Mwenyekiti, tusaidie kulitamka jina la nyota mpya ambaye amerithi jezi nambari 8 ambayo alikuwa akitumikia.
Ah, okay. Anaitwa Lassine Kouma. Au sisi tumempa jina anaitwa Kou Magic. Ni kijana ajabu kiukweli. Unajua uzuri mwaka huu kitu ambacho tumeamua kama club kukifanya, tusiingie kwenye huu ulimbukeni wa kujaza sana sifa wachezaji. Sisi tunaamini mafanikio ya taasisi yapo kwenye pitch. Mafanikio ya taasisi hayako Instagram. Kimsifia sana mchezaji, tushafanya hivyo mara nyingi tu, lakini tulikuwa tunapima faida na hasara zake, tumeona havina vitu, sio vitu vya maana wala havina ulazima kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini tunafukuzia mafanikio ya kwenye pitch. Tunasajili wachezaji, tunawaweka wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kuisaidia timu. Maana unaona tukitambulisha mchezaji, mi post yangu ni moja tu nimemaliza. Siendelei sana, nimemaliza sababu nimejua kwamba wachezaji hawa hawatakiwi kuwa wakubwa Instagram, wanatakiwa kuwa wakubwa kiwanjani. Wanatakiwa waende kwenye pitch wakiwa mabega yao yapo chini kwa ajili ya kuwapambania wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawatambulisha na maisha mengine yanaendelea, wala hutasikia zile vurugu nyingi. Kwa hiyo tunaamini tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao watakuja kuongeza daraja la ubora kwenye timu yetu kwa msimu ujao.